Moses Wetangula amewataka wakazi wa Bonde la Ufa kumuunga mkono Rais William Ruto kupata awamu ya pili ya urais, akisema kwamba utendakazi wake wa miaka 2 umewapiku watangulizi wake. Mwanahabari wetu Juliet Kimwe na mengi zaidi.
Ni katika kaunti ya Nandi. Akizungumza alipohudhuria ibada ya kanisa mjini Kapsabet, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula ametaja kuwa wakazi wa eneo hilo hawahitaji kushawishiwa, kwani tayari matokeo ya uongozi wa Rais Ruto ni dhahiri.
Na nyinyi kama jamii ya hapa, we are preaching to the converted, kwa sababu nyinyi hamtaki kushurutishwa au kuambiwa enda huku enda huku. Nyinyi mnajua ile njia yenye tuko na Rais Ruto.
Aidha, Wetangula amepuuzilia mbali wakosoaji wa Rais Ruto huku akiwataja kuwa wapenda sifa wasio na ajenda.
And remain steady. Kunaweza kuwa na mmoja wawili hapa wenye wanakunywa pombe na kupiga kelele, au hawakosi kila mahali, hata kwetu wako.
Viongozi waliokuwa naye akiwemo gavana wa Nandi Stephen Sang wameunga mkono kauli yake, huku Sang akisema kuwa Rais Ruto amezidi matarajio ya Wakenya kwa muda mfupi.
Judge him fairly by comparing what he has been able to do now and what the leaders who came before him did within the same period. Because sahi tunaulizwa, we are being asked, why has the president not done 1, 2, 3 things like what Uhuru did in the 9th year? What Kibaki did in the 9th and 10th year is what people are asking that William should have done in 2 years.
Kwa upande wake, mbunge wa Tinderet Julius Melly ameusifu uongozi wa serikali ya sasa akisema kuwa imeajiri zaidi ya walimu 76,000.
The president deserves a second term without any much noise. 10 bila nini? Break.
David Wakoli ambaye ni seneta wa Bungoma naye amesisitiza kuwa uongozi wa Rais Ruto ndio unaowafaa Wakenya, kwani haubagui yeyote na kusihi ushirikiano na viongozi.
Nataka kumpa rais mara ya pili. Wakati wetu utakapofika 2032 mtatukunakuna ama mtatuambia tuende kwa ukuta?
Isitoshe, katibu mkuu wa utumishi wa umma Felix Kosgei ameahidi kuwa kama viongozi wa umma watatii maagizo yoyote yanayotolewa na bunge la taifa ili kuhudumia wananchi.
I want to assure the speaker here ya kwamba as executive sisi tuko tayari kuhakikisha kwamba the oversight resolutions that are given by parliament, we are going to ensure that we hear and we adhere.
Huku taharuki ikiendelea kutanda katika anga za siasa nchini, viongozi wanaoegemea upande wa serikali wameendelea kupigia debe uongozi wa Rais Ruto, huku wakisifu miradi ambayo ameitekeleza kwa Wakenya. Nikiripotia TV47, mimi ni Juliet Kimwe.
Asante sana Juliet Kimwe kwa taarifa hiyo. Kwa sasa mtazamaji, wacha tuchukue mapumziko mafupi lakini